Ndugu yangu Zuchu kikubwa nikwambia hivi, mimi alipandisha juu, aliacha kwanza, hakukaa kwenye ile party. Alipandisha juu, nikamwambia nenda kupumzika. Akaenda zake juu, akawa anachezea zake simu, akatuacha sisi chini.
Ndio. Kamwacha na bwana chini.
Kamwacha bwana chini.
Ndio mnaambiwaga muache na bwana zenu wajifarague.
Ajifarague anavyotaka yeye.
Mmekaa nao wima wima tu.
Anakwambia hivi hata nikimkaba atakuja juu. Na kweli ilipofika saa 12 si saa 1, bwana huyo taratibu mwenyewe tena akafanya kutuaga, jamani yeye haya, kila mtu akapumzike kwake. Mkichoka mtaondoka, mimi naweza zangu juu kulala. Alienda zake juu kupumzika na mwenzie.
Na mwenzie jamani.
Angekuwa mwanaume mwingine, baadhi ya wanaume wengine wangekubali, wangeweza. Si ndio angemwambia nenda kwa mama kwanza kasalimie.
Wasingeweza. Na ndio maana yake afanye mambo yake.
Hapa kuna mavurugu vurugu hapa.
Sasa ndugu yangu, pamoja na yote, Diamond ndo kaanza kututangazia jana yeye kwa raha za mtoto, marage ya kukata, vitumbua vya nazi na kila kitu, mtoto wa Kizanzibari.
Rasmi. Lakini zile video umeziona.
Yaani jana usiku ndo ilikuwa kazi yangu ya kuzumu ile ya 9 na ya 10, zile za mwisho.
Kuzumwe na tisa na zile za mwisho zilikuwa watu wengi walizipenda zile.
Zile za mwisho mbili zile. Jana nilikuwa na zoom in na zoom out na zoom in na zoom out, nasema kijana wangu, ndugu yangu, mdogo wangu.
Ndio, ndio.
Nikaenda ile ya mwisho ambayo wako gym, nika zoom in nika zoom out.
Na ile ya mshumaa ile. Wanapuliza mshumaa.
Mshumaa ipi? Ile sasa pale ufanye na nani mambo yale duniani hapa jamani?
Vinywa.
Vinywa jamani. Wanafanya jamani.
Upate wa kumbusu pia.
Ile wale watoto wanapendeza sana.
Sana sana.
Mnapendeza mno.
Na ndo tuseme raha ya kuwa na mtu ambaye mnaendana.
Wewe unagonga kwanza kabla hujaingia, wewe unagonga.
Unaingiaje ingiaje hivyo?
Mnaingiaje hivyo kama mnani jamani, mtatumiza.
Tutafute watu ambao tunaendana nao Dida. Tutafute watu wa rika letu. Watoto wadogo, watoto ambao mnasikilizana. Mpenzi wako mbadilishe awe rafiki yako.
Ndio.
Mpenzi wako sio tena mpenzi, basi mpenzi awe mpenzi, au baba mwenye nyumba ndio mimi ndio baba mwenye nyumba. Ukija unafoka, ukija ndio nini?
Sasa Watanzania wote ambao mnaenda kwenye peji sijui kaacha wanawake wenye mashepu sijui nini na nini, jamani, sasa hivi tunachukulia hata tuenda mchomo.
Nikwambia kitu kimoja.
Yaani sasa hivi hata kama kiuno hakionekani ndugu yangu, wewe tunachotakiwa sisi kuwaonyesha mahaba.
Dida, hao wanao comment sijui kwa Zuchu gani, sijui Zuchu nakwambia shepu hana, Zuchu mweusi, Zuchu sijui nini. Hao wana makasiriko. Ukiangalia maisha ya kwao wameshapigika na wapenzi wao huko nyuma, hatuyajui tu maisha yao.
Nasema hivi sasa hivi hata kama una kiuno kiko kama bomba la nani, bomba la boda boda, sasa hivi wewe ni mahaba tu kuonyesha.
Alafu sasa chunguza Dida, matajiri wengi ambao wana uwezo duniani, dunia kote, duniani yote, hawatakagi wanawake wenye mashepu.
Hawaoe.
Wewe chunguza.
Nani anataka? Nani anataka?
Wanataka vibinti vidogo, vibichi.
Sio vibinti vidogo. Kuna baba mmoja na bonge la gorofa, mke wake akitoka utasema mimi ndio ningeingia. Lakini siku hizi watu hawaangalii shape.
Angalia shepu.
Watu hawaangalii sura ya mtu.
Shepu yako kaa nayo mwenyewe.
Unaweza ukawa na shape lakini haya unaweza kupika vitumbua vya kukata.
Haya wenye shepu hao hapo, mbona wameachwa na mashepu yao?
Maharage ya kukata unaweza kupika.
Mashepu nginja nginja mama.
Bwana Uturuki hatuendi babu, kidogo imetutia raha.
Wameenda Uturuki mama, miguu nginja nginja mama. Wametoka huko nakwambia wanaongea lafuzi zote za dunia nzima wanazozijua.
English.
Mtoto wa Kizanzibari anaongea lafuzi moja tu. Ankula.
Unalala.
Walala.
Kupikia nini baba? Anaitwa baba yule bwana.
Nahitaji tunguli.
Yani sasa hivi nasema hivi, wanawake wenzangu sasa hivi kama una mguu wako kachupa ya gongo, usijipe jakamoyo.
Jiamini, jiamini.
Jiamini. Ndugu yangu, una kiuno chako kama bomba la pikipiki, boda boda, jiamini.
We jiamini.
Sasa hivi tunapendeka tu, kuna mtu wako yupo.
Kuna mtu anakusubiri. Yupo Mwenyezi Mungu amkuwekea.
Una chogo kama nchabamia, yani kuna mtu kalipenda chogo lako.
Usibabaike na watu wa mitandaoni.
Una komwe katunda ubuyu, sema alhamdulillah, kuna mtu analipenda komwe lako.
Analisubiria komo lako alibusu asubuhi.
Umeelewa vizuri? Yani sasa hivi hatuogopi. Yani Uturuki watatusikia kwenye bomba, hatuendi.
Kwa nini wadaike na shepu ya mwenzio? Yule anayehangaika na mashepu hajiamini. Anayesafiri kwenda Uturuki hajiamini.
Ndio.
Muacheni Zuchu aingie gym mama, apige misamba mama, hujui kitu gani ambacho kimemfanya mpaka Diamond leo kamweka hadharani.
Na hadharani kamweka kweli.
Tulikuwa juzi jana na juzi tulikuwa naye, tulikuwa Morogoro na Bi Hadija. Nikamvuta Bi Hadija pembeni. Nikamwambia mama, Zuchu sasa hivi ipo kwenye himaya safi kabisa.
Bi Hadija akasema kama namuona. Wewe Juma hivyo usitake kujitia mpana kama pazia la sinema. Haya umemuonea wapi umbea huo?
Nikamwambia mama, Zuchu kawezaje kumshika msanii mkubwa duniani kama Diamond kuwa naye?
Akasemaje?
Akamwambia Juma, mwanangu, kwanza hapa sasa nikitoka hivi naenda Dodoma kwanza kwenye mambo yangu ya chama.
Ndio.
Nikitoka kwenye mambo yangu ya chama nikirudi sasa mwanangu mimi nakuita.
Umeelewa uzuri? Nakuita mwanangu nikwambie.
Twende wote Juma tukapata hivyo vya kupata.
Mandhari nipo hai. Kwanza nina nyimbo nimewaandalia wanangu. Unaijua haki ya Mungu.
Asema haki ya Mungu ndio unachompendea Dija Kopa hicho hapo mamangu anaga mbambamba.
Nina nyimbo nimewaandalia wanangu. Sijaimba na
Na mama yetu Mama Nasibu yuko fresh kabisa, mama mkwe ana mbambamba.
katika wakwe wazungu duniani Mama Nasibu hana uswahili.
Na kamkubali kabisa.
Mwewe ka comment mkwe na anampost masaa 24. Sasa ndio ujue sasa waliopita walikuwa hawaendani na Mama Dangote. Kauli, ujuaji na kumpenda mwanae, kumthamini.
Na kumpenda mwanae, kumjali, kumthamini, anamuona mtoto
Mtu hawezi kufurahishwa anaona mwanae atendewi vizuri, atendewi yaliyo haki, mwanae anapotea, unampeleka huku, unampeleka huku, unampeleka huku, unajifurahisha wewe na familia yako.
Ndio.
Nani atakupenda? Kuna mkwe anakuangalia usoni? Mbona huyu mtoto kapendwa? Kakumbatiwa. Mkwe nakwambia akifika pale nakwambia mama kapewa kitenge mama, mara Esma kamchukulia kitambaa kampa mama, mara kafanya hivi kafanya hivi. Kwa sababu gani? Ana hikma, kalelewa.
Yenye busara.
Anajua bwana anataka nini, anajua mama mkwe anapenda nini. Zuchu.
Sasa kwa taarifa za wasikilizaji, hiyo ni jana.
Zuchu anaolewa.
Sisi mawifi tupo.
Dida Zuchu anaolewa. Niko hapa
Ni kama asipolewa tuite mbwa tumekaa pale.
kwenye lile kochi. Kwa jinsi nimeishi na Zuchu, kwa jinsi nimeishi na Diamond, Zuchu anaolewa. Yaani ninavyokuambia, kwanza Zuchu anahakikisha mpenzi wake akiwa, si unajua Diamond ni mtu wa kusafiri sana.
Wifi karibu nyumbani. Ndio.
Mpenzi wake kasafiri, Zuchu unakwambia hivi anamwaga maua lozi kwanza kote mpaka kwenye ngazi, chumba anabadilisha kila kitu, chumba kinanukia.
Sasa sijui hata haya mwanaume wako hata mwagiwa rozi ataelewa. Anataka 140 tu kama yote ndani.
Mwanaume wa Kiswahili umwagie maua lozi atakwambia umemwaga uchawi.
Atakwambia utakumwibia, unaloga, ushaanza kuloga.
Unaloga, umeanza kuloga.
Mambo gani vitandani haya?
Mizimu ya kwetu mikali, unaloga. Lazima akimbilie mizimu kwanza nyumbani.